Salli ala rasulihil karim wa ba'd. Wapenzi watazamaji, tuchukue fursa hii kuja mbele yenu kukuelezeni habari tulizokuwa nazo nzuri kabisa, zenye kupendeza, zenye kuvutia. Tunacho kikosi chetu muhimu sana, kikosi ambacho kimejiandaa kutembea mikoa yote ya Tanzania, lakini kikosi ambacho kimejiandaa kutembea nchi zote za mashariki, za Afrika Mashariki, nchi zote jirani, li'ilai kalimatillah, kwa ajili ya kutangaza neno lake Allah liwe juu. Kikosi hichi ndani yake kina wahadhiri mbalimbali maarufu, wajuzi, wataalamu. Kikosi hiki ndani yake kinambeba mpenzi wa watu Mwalimu Dimoso. Mwalimu Dimoso yupo katika kikosi hichi, lakini kikosi hichi hakimjamsahau Othman Michael. Kikosi hichi kikivamia sehemu hatoki mtu, lakini hakijamsahau Sheikh Shafii. Kikosi hichi hakijamsahau Sheikh Omar Muhia, hakijamsahau bingwa Sheikh Hassan Shah, hakijamsahau bingwa tena na tena Chuma cha Mkuranga. Kikosi hiki hakijamsahau shekhe letu, baraka yetu Shekhe Bakari Sifa, lakini pia nyuma yetu bado tuna fremu kubwa. Kikosi hichi kuanzia leo kikiwa kinaongozwa na kamanda wake sharifu wetu, mzee wetu, mlezi wetu, mwanazuoni wetu Shekhe Abubakar Ibn Uthman. Uthman mwenyewe ndio mie. Sharifu huyu tutamuongoza, atatuongoza katika kikosi hichi kwa ajili ya dua na nasaha zake. Kikosi hichi kina fadhila zifuatazo. Hichi kikosi chenyewe kitaanza kufanya dawa, kitakuwa na masomo ya fiqhi kwenye online, lakini pia kikosi hichi kitaanza kutembea ziara mkoa mmoja baada ya mwingine. Lakini hichi kikosi ukikihitaji kiko full. Hichi kikosi ukikihitaji kiko full, kinazo kamera zake, lakini kina spika zake, kina mabusatu yake, kina vyombo vyake. Kwa hiyo kikosi hichi kama utakihitaji ukahitaji na mfumo huo itakuwa bora, kwa sababu na sisi tunapenda tukizungumza na watu, tukiwasomea watu, tupate vyombo vile ambavyo vina fasaha, kwa sababu vyombo vikiwa dhaifu vinapoteza ile fasaha yetu ya usomaji na uzungumzaji, appetite inapotea. Wengine tuna sauti ndogo, bila vifaa vya sawasawa ni mtihani. Kwa hiyo kikosi chetu kikihitaji hata usiku kinataa kama zote, kimetimia hichi kikosi hichi. Lakini kikosi chetu kina vifaa vya usafiri, kina vifaa vya usafiri. Kwa hiyo wewe kikosi hichi kwa sababu umekihitaji, utakigharamikia, kama ni mafuta, kama ni vifaa, kama ni nini, vitakuja kufanya dawa popote. Lakini tupate mwaliko rasmi sehemu hiyo na barua ya viongozi ya mashehe wa wilaya wa mkoa wako, lakini pamoja na barua kutoka serikalini kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo kuanzia leo tunaanza na wakazi wa Dar es Salaam. Ni kweli maombi yamekuwa ni mengi sana, tunahitaji hutuba huku, tunahitaji hutuba kule.
Sisi tuko kama mshale kwa ajili ya Allah. Lete taratibu mapema, tutakuja. Na sisi sasa hivi staili yetu, tukija msikitini tutahakikisha waumini wa enjoy. Tutaweka hutuba motomoto, tutaweka masail baada ya sala, wenye kiu yao waulize, wajibiwe. Hiwaru hiyo itapatikana, lakini pia watapatiwa Qur'ani safi, kasida safi, na Ijumaa itakuwa ya pekee kabisa, na msafara huu utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hivi sasa ukihitaji kikosi chetu tuletee taratibu hizi au tupigie simu kwa ajili ya Aljumaa kama hizi ili turatibu. Na nichukue fursa hii kutaka radhi mara zote, kutaka radhi mara zote, na ili lisijirudie, kwa sababu si ni binadamu. Unamkuta mtu anakueleza shughuli yake ndani ya siku tatu, huyu kakushtukiza, au anakuambia kwa simu, kwa sababu zamani mlikutana, Shekhe bwana, kuna mahafali yetu tarehe fulani fulani, basi mimi nikija nishapata simu 10 kama hizo, nishasahau tayari. Kwa hiyo unakuta yule bwana akialikwa haji yule. Leo tuliposwali Ijumaa tumewashukuru, tumewaambia mmetualika, tumejisikia vizuri. Na sisi tukialikwa hatuna nyodo, hata utuite kwenye msikiti kama banda, mida mtu nakuja kusema maneno ya Allah, sisi hatuchagui msikiti popote pale. Msikiti wa leo tokea wametualika zimepita Ijumaa kama ngapi, Sheikh Nasoro? Kama 5 hivi, lakini tukawaambia fanyeni subira, zamu yenu itafika. Leo imefika Ijumaa ya 10, Ijumaa ya 10 msikiti wetu Mwananyamala. Kila siku namwambia Sheikh Suleimani, fanya subira, fanya subira, kikosi kinakuja. Nilikuwa na kina Sheikh Sabasi na Sheikh Yusuf Diwani Pemba, nawaambia mimi sina kawaida ya kutokufanya khutba maeneo hayo. Ilikuwa kule kwa Sheikh Malenga. Hii nini inaitwa hii? Online inaitwaje Sheikh? Masjid Songea. Zimepita hutuba 6. Sheikh ambia zamu yako imefika. Nikamwambia na walima, ambia ndio, lakini huu ni msikiti wako. Vunja hizo. Nikamwambia pia nina safari. Hivi ninavyozungumza hapa na walimatul arusi Mombasa. Yani itakiwa ili busatu likiisha, nilimwambia chuma cha Mkuranga, bwana pasipoti ipo karibu, ina maana busatu likiisha tumekubaliana saa hizi tunaruka Mombasa. Tena sio Mombasa, Lamu. Na Sheikh Bakari abaki au unabaki Sheikh? Hawezi kubaki. Sallu ala nabii. Kwa hiyo busatu hili lipo keshi keshi. Maana mwingine anapiga tu simu, Sheikh, kwani zinatakiwa shilingi ngapi? Sisi hatujaweka mbele pesa. Japo ukitupa pesa tukatae. Na kama unabisha tupe uone kama hatujapokea. Tutapokea kurahisisha majambo. Sasa unataka ujue ili busatu chuma cha Mkuranga ni nani? Akija huko atafanya nini? Mimi sisemi eti Sheikh chuma cha Mkuranga. Unataka ufanye nini yani? Unataka uitangulie Qur'an? Sasa sikiliza bwana. Hizi maiki zote taka tumjue Sheikh Hassan Shah. Ukisema Sheikh Hassan Shah unaongezea kitu mbele, sema rahmatullahi alayhi. Sawa eh? Sheikh Hassan Shah, twende. Habari kubwa. Huyu ni mtu wa Qur'ani. Ni mtu wa Qur'ani. Lakini sasa Sheikh Hassan tumesafiri naye, tumeenda Tanga. Tulipoenda Tanga, ustadhi wewe hujakuwepo. Tumeenda kwa madrasa Sheikh alotusomesha. Siku ile ungeenda, na tukasema hadhihi kullu li sheikhuna Sheikh Bakari Sifa. Haya yote haya ni Sheikh ndo katuletea, kwa sababu tulipofika kule Tanga kwenye maulidi, Sheikh Hassan Shah akapewa asome Qur'ani. Akasoma, akasoma watu alipomaliza kama kumezimwa taa. Kisha baada ya hapo akaamka chuma cha Mkuranga. Hapo maiki ni zetu wenyewe zinatema kweli kweli.
Chuma cha Mkuranga akaanza kuja kuleta vurugu pale, akaleta vurugu akamchokoza Sheikh Omar Muia, bwana we hapa toshi. Alipomchokoza kumbe Sheikh Hassan Shah akasema msimtanie, mimi ndo pale kwenye Qurani tu, kumbe hajamaliza. Sinaye akaingia katikati hapo tena, hapo palitisha. Mimi mwenyewe nilikuwa najua tu Sheikh Hassan Shah mambo ya Qurani tu, kumbe na huku kwengine hatari kweli kweli, hatari kweli kweli, palikuwa palichimbika kweli kweli. Chuma huyu akivurugwa chuma. Siku moja mimi nimekaa kwenye TV nikawa namuona Chuma anatiririka, anatiririka. Naongea kwa mbali, kwa mbali, tuheshimiane Sheikh Chuma, tuheshimiane. Basi mke wangu anamfuatilia, anampenda, anampenda kila saa naona huyu wa wapi huyu? Siku hiyo nikamwambia sasa Chuma yuko hapa. Na mimi nashukuru kama sijakosea sana, siku hiyo nakutana kwenye maulidi fulani hivi na Chuma cha Mkuranga, nikakutanisha na Muia, si ndio hivyo Sheikh? Nikakutanisha na Muia. Pia napata fadhila hapa, magari yanagongana hapa hapa, habari zake nzito, habari nzito, afu ikapigwa sijui ndio wanaita kolabo, hatari hatari. Sasa vitu kama hivi usione vimeelea, vimeundwa. Kwa hiyo rahika na Qur'ani, tafuta kikosi upate mawaidha mazuri, sawa eh? Upate fatwa nzuri, uburudike huku unaelimisha, lakini pia upate ladha za aswati nzuri, usikilize watu wenye sauti nzuri, Qur'ani ikisomwa, kasida zikiimbwa. Haya ndio mambo yetu. Kwa hiyo kundi hili limejiunda kufanya vitu hivi ili kuingiza furaha katika maisha ya Waislamu na mambo mengine mengi. Bahati nzuri Allah ametuteua, hakuna kilichotushinda ambacho hatuna. Maanake kundi lina usafiri wa kutosha, lakini maanake kundi lina vyombo. Kwa hiyo pia ukiwa na shughuli yako itatangazika, pia itafika mbali. Na vyombo vyetu sisi si vya Tanzania peke yake, dunia nzima. Vikipigwa tu basi, hapa ninavyozungumza hapa tayari watu mbalimbali watapata habari kama hizi. Sasa tumia hizo namba zinazopita kuhitaji hichi kikosi hichi, na sisi tuliokuwepo hapa tumewakilisha, kuna wengine wenzetu bado hawajawahi kuja. Sasa nisiseme sana, lakini katika kikundi hichi musikie kwanza matatari ya Sheikh Shafii kama atacheza na lugha, manake naye akianza kuogelea hatari, watu wamepewa swallu ala nabii. Wewe unaona mchezo, unaona mchezo, watu wamepewa. Apite ile mikwato kidogo ili akuoneshe unatarajia nini. Lakini pia Sheikh Hassan naye atupe kidogo kautamu na Chuma cha Mkuranga. Halafu sasa unajua vipi Sharifu apige dua yake hatari. Akipiga hiyo dua hatari, mpaka moto unawaka hapo hapo. Sallu ala nabii. Sheikh Hassan, karibu Sheikh, karibu. Angalau waumini mikoani wakianza kusema Sheikh Hassan yule nilimuona, waje kumuona live. Na tena ukimuona live anakuwa mtamu zaidi. Sallu ala.